Laku Nadege from DRC Congo. Leo is a very good day. We share our tournament with the Minister of Foreigner, Tanzania. Asanteni sana for this football. We are enjoying so much. We are here to celebrate Francophonie foot, and there is a lot of countries, French countries in Dar es Salaam, Canada, French Embassy, Switzerland, Morocco, DRC Congo, Senegal, Seychelles. Yes, thank you so much, because today all of us, we are here to celebrate and to enjoy our football. And thank you to being with us. And we are sharing the culture also. Please welcome to Alliance Française to see events. We have events like we sharing our culture, French culture, and Karibu Sana in Alliance Française, and they support us for this event, Francophonie event. It has a lot of neighbors speaking French. For example, you have DRC is the big country speaking French. You have Rwanda, Burundi, Sudan, South Sudan. Yes, you have those a lot of countries speak French. Also, why not Tanzanian people can speak French? Because I can see Tanzanian came to Alliance Française to learn French. And also we are sharing our culture, African culture. We need to be united. We need to share our culture together. And yes, that's why we are here to celebrate. And please join us in the community to enjoy Francophonies and to be one African one. I'm really happy, but also thank you so much to Minister of Foreign Affairs. Asanteni sana, because they are playing very well. And yes, we are happy, we get it. But next time, I hope you are getting too. Asante.
Asante sana. Kwa jina naitwa Allen Kabwe, ni mfanyakazi wa balozi wa Kongo. Tulifanya mchezo huu kwa sababu mnapochangana na watu, kila mtu anajifunza utamaduni wa mwenzake. Kwa hiyo nimekuta vitu vingi sana vimenifurahisha. Kwanza nimekutana na marafiki wengi na nimechangia kwamba katika akili yangu najua jinsi gani ya kuendelea na maisha ya watu wengine na watu wengine, na maana inanitoa hiyo nani nitasema inanitoa ile complex ya kusema nikija nikifika kama nikimwona Mtanzania naona kama naona ndugu yangu, nikimwona Mbelgium ndugu yangu, nikimwona Mkanada, Mfaransa ni ndugu yangu. Kwa hiyo nimekuta vitu vingi ambavyo tumejichanga, nimependa na nitapendelea hata mabalozi mengine yanayoongea Kiingereza na wao wanaweza wakafanya mchezo kama huu. Kuna uzuri wake na umuhimu wake.
Na mnajisikiaje sasa kupata tunzo pamoja na medali?
Yes, unajua kama ukiwa unacheza mchezo lazima unaangalia kabisa nitapata taji. Nimefurahi sana. Yaani nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa nataka nishinde na tumeshinda kweli.
Tulialikwa kuja kushiriki michezo kwa nchi zinazotumia lugha ya Kifaransa na tumeshiriki kutoka Dodoma, tumefika jana usiku, wengine asubuhi. Imefurahisha sana na inaleta umoja wa kidiplomasia katika balozi zilizopo hapa nchini na sisi kama wenyeji ambao wizara inahusika nao moja kwa moja. Tumefurahishwa sana na mwaliko na tunaomba waendelee kufanya ushirikiano namna hii kukuza diplomasia yetu. Watanzania kwa sasa hivi tunahamasisha sana watu kujua lugha mbalimbali, hasa lugha kubwa duniani ikiwemo Kifaransa. Kifaransa kiliingia hapa nchini miaka mingi, ni somo linafundishwa kwenye shule zetu na mpaka kwenye vyuo vikuu. Kwa ni lugha inaongelewa na watu wengi waliosoma, lakini tunahamasisha kujifunza lugha nyingi kwa sababu tupo kwenye diplomasia ya uchumi. Ni vizuri kujua lugha ya mwenzako uweze kuwasiliana naye vizuri. Kwa hasa ndo tunakwenda Kifaransa, Kichina, Kiingereza ni kwa sababu tulikuwa koloni lao ni kimeenea, lakini Kifaransa inawezekana takwimu wanaozungumza, lakini wanaojua inawezekana wako wengi zaidi, kwa sababu ni somo linafundishwa kwenye elimu ya sekondari pamoja na high school. Sisi tunahamasisha watu kujifunza lugha mbalimbali kwa sababu kuendeleza diplomasia ya uchumi, na hata katika wizara yetu lazima tuwe na watu wanaongea Kifaransa. Kutoka shuleni nadhani serikali ilitia mkazo kwa muda mrefu, sema kwa sababu ni lugha ambayo inafundishwa katika sekondari, lakini katika shule za msingi Si sana, lakini tunahamasisha sana watu waweze kujifunza lugha mbalimbali. Lakini pia tunapeleka watu kusoma Ufaransa na nchi zinazofundisha Kifaransa ili wawe watuletee hata tamaduni, lakini pia kuweka mawasiliano kwa rahisi zaidi. Maana kama huwezi kuwasiliana na mwenzio, hata diplomasia inakuwa sio nzuri sana.
We've often had a football tournament, which was very popular amongst ourselves, but this year we wanted it to be a Francophonie community and Tanzanian community. And so I thank you for participating in our first Francophonie Tanzania football match.